Haina noma, ni aje mzee wangu?
Shwari, mambo anasemaje?
Fresh kabisa yani.
Bana, kwanza hongera kwa sababu naona mabadiliko, ulikuwa CLOUDS Plus, sasa hivi umehamia Wasafi TV, Wasafi Radio by the way. Hebu tuzungumze kwanza kuhusiana na hii movement.
Si tunapambana kwa ajili ya mafanikio, lakini pia kutafuta changamoto mpya kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama kijana na umri unaruhusu, unahitaji kuangalia wapi ambapo kuna fursa zaidi, wakati ukiomba ushauri kwa wale ambao unaamini wameshafanikiwa. Kwa hiyo ofa ilivyokuja nilitulia, nikajaribu kuomba ushauri kwa watu ambao tayari wamefanikiwa kwenye game kwamba kuna moja, mbili, tatu. Mawazo asilimia nyingi waliniambia ni sehemu sahihi, ni media kubwa, kama unataka kukua zaidi nenda kafanye kazi. Kingine, hakuna mtu ambaye hapendi kufanya kazi na miongoni mwa vijana ambao wamefanikiwa Afrika, Diamond Platnumz. Juzi zilitoka takwimu, wako vijana watatu tu ambao wana ushawishi Afrika kutokea Tanzania: Diamond, Mbwana Samatta na Joel Nauka. Sasa kila mtu ana ndoto kwamba nifanye kazi na mtu ambaye amefanikiwa ili nijifunze amefanikiwa vipi. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vilinichochea mimi kujiunga na Wasafi.
Kulikuwa kuna ugumu gani kufanya maamuzi, kwa sababu nafahamu CLOUDS Plus ndo ulikotokea kwenye yale mashindano, ulitokea Arusha ukashinda na nini?
Ugumu ulikuwepo sana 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 sana, kwa sababu nimepata simu za viongozi wa Wasafi ni kipindi kile ambacho tupo kwenye mashindano ya ndondo. Tulikuwa CLOUDS Plus wanaonyesha ndondo na mimi ndo nilikuwa mtangazaji pekee. Kwa hiyo wakati ule ningeforce kuondoka, nilikuwa nawafelisha Plus, maana walikuwa hawana mtangazaji mwingine tena wa mpira. Kwa pale ilibidi nitulie, niwafate watu ambao wamefanikiwa. Hata Sky nilimuomba ushauri, my brother. Wakaniambia basi kwa sasa hivi utulie kwanza, uendelee kuzungumza na mabosi wa huku Plus, then uone unafanyaje. Nashukuru nilitulia. Baada ya ile tournament kuisha, nikaenda ofisini nikamwambia kuna moja mbili tatu. Hakuna bosi ambaye anapenda kupoteza mfanyakazi ambaye anahisi ana potential. Walijaribu kutumia of course kama media nguvu kubwa hivi na hivi hivi na hivi, lakini tayari na mimi nilikuwa na ndoto na matamanio yangu ndio ambayo yameamua mustakabali wa maisha yangu. Ila Plus ni nyumbani, nimeondoka vizuri na ndio ambao wameniibua kunileta Dar es Salaam. So hadi sasa hivi respect ni 100%. Yeah.
Najua miongoni mwa vitu ambavyo pengine vinafanya mtu aondoke sehemu ni maslahi. Inawezekana kidogo kwenye masuala ya kupanda dau, mbali na kwamba CLOUDS Plus ilikuwa imekuweka, Wasafi alikuja na dau zuri kidogo, ama ni nini?
Lazima tuseme ukweli, ndio. Yeah, ndio.
Safi, unaionaje challenge yako mpya kuingia kwenye media mpya kabisa ambayo pengine ni media kubwa, ina watu wakubwa kama unavyosema wanafanya vizuri? Umezungumza pale kwenye wakati umepewa nafasi ya kuongea kwamba ni timu ya ushindi. Challenge hii unaionaje?
Challenge kubwa sana, natakiwa kujifunza, kuendelea kujifunza zaidi, kwa sababu naenda kufanya kazi na watu ambao nilikuwa nawasikiliza kwenye redio na waangalia kwenye TV kipindi mimi nasoma mdogo, natamani kuwa kama wao. Leo nimepata nafasi ya kufanya kazi na wao, maana yake nataka kujifunza zaidi kutokea kwao. Nafanya kazi na mtu kama Kitenge Zembwela, wana miaka chungu nzima kwenye media. So challenge ya kwanza, wale wazee wanifundishe mimi siri ya mafanikio, iweje wamedumu kwenye game kwa muda mrefu na bado wanapendwa mpaka leo. Challenge ya pili natakuwa nisijione kama nimefika, nizidi kukaza, kufocus na kile ambacho ninakiamini. So naziona hilo ni challenge mbili. Challenge nyingine ya tatu pengine labda na ya mwisho ambayo ninaiona ni kuendelea pale ambapo niliishia. Basi sio kwamba nimefika Wasafi ndio nibweteke, niko Wasafi, hapana. Ndoto huzaa ndoto. Hata ukifika wapi utamani tena niende sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni ndoto ambayo imetimia na itazaa ndoto nyingine. Ni kuendelea ku focus zaidi. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo vimekupa umaarufu hata mtandaoni ni utangazaji wako mzuri sana wa mpira. Umekuwa ni unaweza sana ukija kwenye masuala ya kutangaza kandanda wanasema, au sio? Utaendelea kuifanya hii ama kuna chochote kile ambacho unategemea kukiongeza chini ya Wasafi?
Yeah, sure. Ukisoma kwenye bio yangu pale Instagram official zungu underscore nimeandika presenter Kiraka. Yeah, na nimekuja kwenye media ambayo wanafanya vitu vingi zaidi. Kwa hiyo ufundi utakuwepo. Kuna vitu vingi vizuri kweli kweli vinakuja na wataviona. Utangazaji wa mpira lazima utaendelea, utaendelea na utaendelea. Yeah.
Cha mwisho cha kumalizana na mashabiki zako ambao of course sasa hivi wataanza kufuatilia, umepata mashabiki wapya kwa sababu umeingia kwenye media nyingine mpya pia, una nini la kuambia?
Kikubwa ni kuendelea kufocus, hususani vijana, unajua kwamba amini kile ambacho unaona unaweza kukifanya bila kusikiliza watu, maadamu unaona ni kizuri basi inafanikiwa. Na tumshukuru Mungu pia. Yeah.
Bwana Zungu, asante sana na kutakia kila la heri mzee.
Shukran sana brother.
Bwana, hao ni mashamsham. Sasa kwenye sports mimi ndio nakisimamia kitengo hiki.
Sasa siwezi mimi nikawa MC ni sawa na kupiga kona alafu naiwahi wewe mwenyewe. Itakuwa uongo. Au sio? Sasa Edo Kumwembe yuko hapa. Sisi tunaenda kuibua vipaji huko tunakopita, tukiona vipaji tunakiibua, tunavitangaza. Edo Kumwembe, waambie namna gani tunaenda kufanya.
Kabla sijasema lolote, kwanza niwashukuru wadhamini wetu CEO Diamond Platnumz, Rajesi sikutaji. Na kama utakutaji. Mpinzani wangu. Ya wadhamini na kila mtu. Nilikuwa nataka nitambue timu, tuko wengi kiasi hapo, wao washakuwa mastaa sana unajua. Unajua sisi tumeongoza huko kwa kusikika kabla hata redio haijawashwa mikoani. So wanaenda sometimes kupitia YouTube, kupitia TV, kabla hata redio haijawashwa tunaongoza huko, na wengine wana redio washawasha.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo sihitaji sana kuwatambulisha, lakini Ahmed Abdallah yupo pale, George Magile star mkubwa sasa hivi, Ricardo Momo star mkubwa, Musa Kawangwa, Big Suleiman, our First Lady, Kai Mkule na wengineo, George Job, yeah. Yupo mzee wa takwimu naye yupo.
Anwar Binti, hizi takwimu usipate.
Anwar Binte. Ya, kwa hiyo kikubwa kama alivyosema, tunaenda mikoani kwa kishindo zaidi kwa sababu tutaandaa bonanza kule, kutakuwa kuna jogging, lakini labda niwape habari ya mwaka ujao vile vile. Nimekuwa nikidiscuss wakati mwingine na Platnumz, tunataka kuandaa mambo makubwa zaidi. Tunataka kuandaa tuzo heavy, yeah. Lakini tunataka kuleta activities nyingine kama michuano ya uhakika kabisa ya kwetu sisi wenyewe, Sports Arena na Sports Court. Kwa hiyo mambo makubwa zaidi yanakuja mikoani, lakini vile vile yanakuja mwakani. Wote tujiandae na hatuna maneno zaidi. Mimi na Maulid tumekuwa tukishirikiana zaidi, Maulid akiwa ni kiongozi, na Sports Arena kusema kweli imeshtua watu wengi sana. Sisi tumepaa day one.
Sana. Sana.
Yaani tuliposhuka tu kwenye helikopta pale, ndege yetu ya Sports Arena ikapaa, na hatujawahi kushuka hata siku moja. Nadhani kipindi ambacho kimeongeza kwa kiasi kikubwa idadi ya wasikilizaji.
Sana.
Au utanisikiliza tu nione hivyo hivyo, lakini ndio kweli. Bila utanisikiliza, lakini ndio kweli. Nadhani Boss Nelly pale alipiga spana au vipi akielezea kwa nini kipindi chetu kwa hivyo. Ndugu zangu wa Tigo, Boss Mpinga kama wanasikiliza, sisi tuna segment nyingi, alafu sikuoni, sikusikii pale. Tuna segment nyingi kusema kweli, na nitumie nafasi hii.
Wajazwe tena.
Ndugu zangu wa Pepsi wapo, wapo pale, tunao international pale. Boss Mpinga tukae kama kamati basi kidogo, segment zimekuwa nyingi alafu haupo au vipi?
Tayari.
Ndio tuwajaze tena.
Tayari.
Tayari tukitoka huko tunamaliza hilo swala.
Tayari. Kesho wanaanza kusikika.
Bwana poa au vipi? Kizazi.
Kizazi. Taratibu nyingi. Sawa sawa. Bana, huyo ni Edo Kumwembe na hiyo ni Sports Arena ya Wasafi FM. Sasa tumesikia vipindi mbalimbali na watangazaji hawa